Jana hakuna aliyekufa isipokuwa kuna wale waliojeruhiwa, yani kwa wale walioumizwa kutokana na tukio hili, maana hao ni baadhi ya wengine, baada ya wengine waligongwa na tofali, wengine kuumia tu kwa kawaida, ambako walitibiwa kwa matibabu ya kawaida, lakini sana zaidi kwa vile vilivyoharibika kwa asilimia kubwa. Maana ni nyumba nyingi ambazo zimeathiriwa, bati nyingine zimeanguka kabisa, wengine wasiojiweza kama vile pale yule bibi. Kwa hiyo ile hali imetupelekea sana sana kuharibikiwa kwa pakubwa, ambao sasa kwa hii hali si njema sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali liangalie jambo hili.
Mimi kwa majina naitwa Osmund Selis Katepa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Katandala. Nadhani namo jana tarehe 4 nilikuja kuitwa mida ya saa 11 kasoro kwamba njoo angalie kuna matukio, mvua zimesha ezua nyumba kadhaa. Kweli nilikuja mishale ya saa 11 kwenye mvua, nadhani nilizunguka sehemu zote katika kitongoji chetu, nyumba zilizoharibika zilizoezuliwa kabisa ni nyumba 8. Kwa hiyo baada ya kuzunguka nilimpigia mwenyekiti wa serikali ya kijiji na yeye akampigia mtendaji. Saa 12 wakawa wamekuja kweli, tukazunguka tukahakiki. Kwa hiyo niliachia mwenyekiti na mtendaji kwa ajili ya taarifa zaidi.
Kwa jina naitwa Godfrey Gerard Mwananzumi, afisa mtendaji wa kijiji cha Alua. Mnamo siku ya jana tarehe 4 mishale ya saa 12 jioni nilipigiwa simu nikiwa pale nyumbani kwamba baada ya ile mvua iliyonyesha muda ule kwamba kumetokea maafa huku, na katika maafa yaliyojitokeza yamejitokeza katika vitongoji vikuu vitatu. Kuna kitongoji cha Katandala ndio kina matukio mengi, kitongoji cha Katecha na kitongoji cha Mtakuja, vyote vipo kijiji cha Alua. Kiuhalisia mimi niwasiliana na mwenyekiti na nikawasiliana na mwenyekiti wangu wa kitongoji. Kwa kuwa ilikuwa imeshakuwa ni jioni, tulijitahidi tukafika maeneo ya matukio na tumejitahidi tukapita maeneo yote, lakini tuliobaini kwamba maafa yamewakuta ni watu kama 11 kama sikosei, kwa mujibu wa takwimu zangu. Kuna mtu mmoja anaitwa Melitus, yeye nyumba yake ilidondoka kabisa mpaka chini hadi msingi, anakaa kitongoji cha Katecha. Kuna Oscar Msikiti, nyumba yake yeye pale imezuliwa, lakini nyumba haijaanguka, lakini pale imezuliwa, imeumbishwa, imeegamia nyumba. Kuna mtu mwingine yeye anakaa kitongoji cha Mtakuja. Huyu mwingine anaitwa Clemencia Kwimba, yuko Katandala, pia nyumba yake ilizuliwa, mabati yakatupwa mbali. Pia yupo Elias Mwanda, naye pia nyumba yake ilizuliwa. Yupo pia afande mmoja anaitwa Makalo, ni afande ya trafiki, pia nyumba yake ilizuliwa, naye pia anakaa kitongoji cha Katandala. Lakini pia yupo mzee Daniel Marijani, mchungaji ambaye pia naye nyumba yake ya nyasi ilizuliwa na nyumba ya bati ikawa imebomoka upande mmoja.
Jana tarehe 4 ilinyesha mvua kubwa iliyoambatana na upepo, na wananchi wanasema mvua ile upepo wake ulikuwa unatoa moshi na miale ya moto. Umeweza kuezua nyumba takriban 10 na kama tunavyoona nyingine kama 3 hivi zimeanguka kabisa. Sasa sisi serikali ngazi ya wilaya, mimi na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama na maafisa tarafa wangu tumekuja kuona madhira ambayo wananchi wameyapata. Ni kweli ni madhira makubwa, lakini changamoto tuliyobaini ya kwanza, wenzetu wamekuwa wakijenga nyumba bila kuweka renta, lakini hazina madirisha yenye nafasi ya kupitisha hewa, na hata kama wameweka madirisha hayo wanaweka upande wa mbele tu, na nyumba hizi nyingi zimewekewa fence. Wanavyozijenga zinakuwa na fence moja kwa moja, kiasi cha kwamba ule upepo hauwezi kupita tena kwenda sehemu nyingine. Kwa ushauri wangu kwa wananchi, wajenge nyumba imara zenye renta na zenye madirisha ambayo yanaweza kupitisha hewa ili wasiendelee kupata madhira. Lakini la pili ambalo tumeliona eneo hili, Asilimia kubwa halina miti. Ni kweli ni eneo la kilimo, lakini tunawashauri wapande miti pembezoni mwa nyumba zao na kwenye mipaka ya mashamba yao. Tunaendelea kuwapa pole, lakini tumekuja na mtaalamu wa majanga kutoka manispaa Sumbawanga ili wachukue takwimu ya kuona nyumba ngapi zimeathirika na wananchi wenye hizo nyumba, alafu mwisho wa siku hiyo taarifa iwasilishwe kwenye mamlaka husika zinazohusiana na masuala ya majanga na kuona kama tunaweza kuintervene kuweza kuwasaidia wananchi.